Bwana Miss Pevin ameenda nyumbani kwa bibi Aziza kumwambia kwamba waondoke. Aziza akagoma, na huku Aziza akiambiwa kwamba arudishe bangili, akasema mimi sijachukua. Akamuuliza Fidan, umechukua? Fidan akasema dada, nimechukua, zipo kwenye begi lako. Aziza akaenda akachukua zile bangili kwenda kumalizana Miss Pevin. Kwa upande wa pili, Hashim anarudi nyumbani wakiwa mikono mitupu baada ya kutapeliwa hela za mkopo na bwana mkubwa Osman Bey, huku bibi Melissa akimtupia alama zote mjomba wake. Mjomba akamwambia twende nyumbani ukamwambie bibi yako. Hasa kwa upande wa pili, bibi Aziza alitupa zile bangili zote chini akimwambia kwamba hivi, nenda nishakupa mali zako, wewe ondoka. Melissa pamoja na ndugu zake walikaingia na kuziona zile bangili. Bwana mkubwa Hashim akaanza kupagawa. Melissa akataka kujua kuna nini. Bibie Miss Pevin akamwambia, oh, wazazi sasa utafanikiwa. Sasa nakupa taarifa kwamba hivi Melissa ndo atakuwa mrithi wako, yani atakuwa mkwe wangu. Tukienda kwa upande wa pili, mzee Vab anajaribu kuulizwa na yule mfanyakazi wa ndani, kwani kuna nini? Akajaribu kumuuliza hivi, nimesikia kuna mtu anaitwa Beriki aliuliwa ofisini kwa bwana mkubwa Devan. Hebu nielezee ilikuwaje? Akaambiwa sasa bwana Beriki aliuliwa na bwana mkubwa Hazar, ila Devan hawezi kamwe kumuua mtu ambaye hana hatia hata kidogo. Mzee Vabu alikuwa akimtetea sana bwana mkubwa Devan. Hasa bibie akaonekana kama anaendelea kudadavua mambo, chimba chimba mambo. Akaambia tafadhali nakuomba usiendelee kuchambua mambo, usiendelee kufuatilia fuatilia mambo, unaweza sasa ukaenda. Tukirudi kwa upande wa pili, bibi Aziza kisukari pamoja na presha kimempanda, kwa maana kwamba hivi amechanganyikiwa baada ya kusikia kwamba hivi Melissa anaenda kuolewa na bwana mkubwa Hazari, ile hali anajua kabisa Hazari ampendi Melissa. Kwa hiyo akawa anajaribu kuwaambia ndugu zake pamoja na Zelia, akimwambia kwamba hivi wanatakiwa wafanye namna yoyote ili mradi ndoa ya Hazari pamoja na Melissa isifungwe, huku bibi yake Uzunkai akimwambia tafadhali nakuomba uachane na hilo swala. Kweli bana, kikao huku nyumbani kwa bwana mkubwa Hashim kikafanyika, kikaanza kufanywa kikao kwa ajili tu ya bwana mkubwa Hazari aweze kulichukulia goma lake kutoka kwa bibie Melissa, huku wakipewa ahadi. Sasa familia nzima ikawa elewi, Hashim bibi yake na Melissa, mama yake Nekla, mama Yusufu wakaelewi kile kikao ni cha nini, huku wakijaribu kuambia msio na shida, mambo yatakuwa mazuri hivi na hivi na hivi. Nekla ambaye mnyoosha maelezo, hem tuambie. Sasa Melissa ikabidi ndio anyoshe maelezo akisema kwamba hivi bana, inavyoonekana hapa ili inachoendelea ni kwamba hivi Hazari ananitaka. Akasema ndio, mimi kweli namtaka. Oh, kumbe unataka hivi. Sasa bwana mkubwa Hashim akapagawa baada ya kusikia kwamba watapewa maisha mazuri, kila kitu fresh. Aziza pamoja na Zelia na Fida na wakafika mpaka nyumbani kwa bibie Melissa kuanza kufanya fujo, wakijaribu kumshinikiza bibie Melissa kwamba hivi asikubali kuolewa na bwana mkubwa Hazar, huku bibie akijaribu kumchafua bwana mkubwa Hazar. Sasa kwa upande wa pili huku chini, bwana mkubwa Deva amefika nyumbani kwa Aziza baada ya kusikia kwamba mamake yuko hapa, lakini bwana mkubwa Yusufu akamwambia hivi, mama yako kavuka mipaka, anaenda kumwambia Melissa kwamba aolewe na mwanao Hazar, haiwezekani. Yusufu pamoja na Deva wakafika mpaka juu, huku bibie Aziza akiendelea kumchafua bwana mkubwa Hazar. Sasa Hashim akamwambia jamani, nyinyi kama nani? Ila bwana mkubwa Deva ikabidi amchukue mamake na kumwambia mama, ondoka. Melissa akamwambia kaka, nitakwambia kila kitu baadaye. Mama yake Deva akamwambia mwanangu, kila kitu nitakueleza baadaye, ukiwa tayari tu wewe nipe majibu. Sasa bwana mkubwa Yusufu akawa ameshachanganyikiwa, huku familia nzima ilikuwa ipo tayari kumwozesha binti yao Melissa. Sasa bibi Aziza anafuatilia mambo hayamuhusu, sababu anaambiwa aachane hilo swala sasa hivi halimuhusu yeye, adili na maisha yake.